Kuna mechi, kuna Yanga, kuna Azam.
Ah, Dar es Salaam hamna mechi au mmechungulia?
Ipo.
Mmechungulia? Asemaje? Kule kuna content jamani. Dar es Salaam pia kuna content.
Fresh ndugu zangu eh?
Baada ya mechi Shabali mpira pesa anaanza kulia. Kisugu analia, pasi milioni analia, zote hizo.
Sio kushangilia na libese.
Kushangilia Ah, she. Twendeni kwenye mambo ya msingi hapa.
Bwana mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shaban Kamwe, tuambie mnakwenda kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly baada ya kupoteza kule ugenini kwa mabao 2-0.
Nayajua hayo, uliza swali kaka.
Ndio. Kwenye mchezo wa kesho
Kama ananisema yani. Twende kwenye swali. Najua tumefungwa na Al Ahly mechi ya kwanza eh.
kwenye mchezo ndio. Kwenye mchezo wa kesho sasa mnakujaje mkiwa katika uwanja wa nyumbani ambao una historia nzuri kwenu? Mnapokopo hapa mmekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri.
Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa wingi wenu mliosafiri kutoka Dar es Salaam. Dada zangu hapa wameniambia pia wametoka Kenya, wamekuja kwa ajili ya hii mbungi hapa. Kuna waandishi wengine wanatoka Rwanda pia wanakuja kwa ajili ya hii mbungi hapa. Wingi wenu kutoka sehemu mbalimbali unathibitisha kwamba tunakwenda kwenye mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Yaani weekend hii kuna mechi nyingi zinachezwa, ila mechi kubwa iko hapa New Amaan Complex. Kwa nini mechi kubwa? Kwa sababu kwanza inamhusisha Ahly ambaye ni bingwa wa kihistoria kwenye hii CAF Champions League, alafu inamhusisha Young Africans ambaye ni kiboko ya timu zote hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunaamini heshima ya East Africa tumekabidhiwa Yanga, na kesho tukiingia hapa New Amaan Complex tuna jukumu la kulipambania hilo. Tuna wachezaji kutoka katika maeneo tofauti tofauti hapa East Africa, kwa maana kina Duke Abuya waone ndugu zao wamekuja. Duke Abuya ndugu zako wamekuja hapa. Allan Okello ndugu zako wamekuja hapa. Wote hawa wanakuja kuhakikisha wanatengeneza habari nzuri za wewe kwenda kusikilizwa na kuonwa huko kwenu. Sasa ni jambo la aibu waandishi wote hawa kutoka sehemu mbalimbali waje alafu tuchapike. Lazima players wetu wapandishe kiwango cha upambanaji na kikifia kwa 100% naamini kabisa Mwenyezi Mungu atujalia tutapata matokeo mazuri. Mchezo huu ni mchezo mgumu kama nilivyosema siku ya kwanza, lakini kazi ngumu ndiyo kazi za Yanga. Kazi ngumu ndiyo kazi za Young Africans Sports Club. Pamoja na ugumu huo, ubora ambao yuko nao Al Ahly, rekodi zake, ma CV yake, lakini sisi Yanga ndiyo kazi ngumu ambazo tunazifurahia kuzifanya. Mojawapo ni hii ya siku ya kesho. Tunacho kikosi ambacho kinaweza kumsurprise yoyote. Hata mmemsikia kocha wao hapa alivyozungumza kwenye press conference, anasema ilibidi kipindi cha kwanza mwishoni wategemee miujiza ya Trezeguet kupata goli la kuongoza. Maana yake kipindi cha kwanza tuliweza kuwa contain vizuri na tulitengeneza nafasi za kufunga, bahati tu haikuwa yetu siku ile, mpira haukuweza kuingia kwenye kamba. Kwa tunaamini kesho inshallah tutakwenda kuboresha yale yote ambayo yalikuwa changamoto kwenye mechi ya kwanza, na kesho tukafanye vizuri zaidi kwa maana tupate matokeo mazuri. Mechi ya kesho najua ina mtazamo tofauti tofauti. Kama Ahly atashinda kesho, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, atakuwa amesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Kwa sisi tuna jukumu kwanza la kumzuia Ahly asiende robo finali kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Alafu tuna jukumu pia la kulifanya ile kundi liwe hai. Mtu mmoja akishafuzu mechi mbili bado utamu wa kundi unapotea. Kundi la kifo ni lazima tupelekane mpaka dakika ya mwisho tujue nani ana qualify kwenda kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambania heshima ya Yanga, heshima ya Tanzania na heshima ya East Africa kwa ile dakika 90 za siku ya kesho.
Ndio, pengine tuambie hali ya kikosi cha wachezaji, lakini pia mnaingiaje kwenye mchezo wa kesho, kwa maana kule mlienda kama mna defense kidogo kwa heshimu sana, hapa bila shaka mtakuwa mnawalazimisha maanake mpate matokeo.
Sasa kuingiaje, hiyo ni kazi ya mwalimu. Kuingia kama anakwenda kushambulia, anakwenda kuchezea mpira, anakwenda kukaba, ni kazi ya mwalimu. Sisi kama wanayanga kazi yetu ni kusubiri matokeo. Tunakuja kushangilia, tunasubiri matokeo mazuri. Kwa mwalimu yeye tumempa nafasi aandae silaha zake vizuri na aweze kutupatia matokeo mazuri. Tukiwa nyumbani hapa inshallah, kwa nguvu na support ya mashabiki wetu, players watajituma na mpango utakuwa vizuri, tutapata matokeo mazuri. Hali ya timu iko safi. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi ya mwisho leo hapa New Amaan Complex. Wachezaji wote wa Yanga naweza kudiriki kusema wako salama. Hata wale ambao walikuwa kwenye majeruhi kwa muda mrefu, sasa hivi wameingia kwenye phase ya utimamu wa mwili, wameingia kwenye fitness, kina Mzize hao, kina Edmund John, Kina Azizi Andambwile wameanza kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao. Hiyo ni sign nzuri. Kwa fitness mwalimu anaweza kuamua kwa mchezaji anavyomtazama. Inaweza kuchukua siku 3, kachukua wiki, kachukua wiki 2, kachukua mwezi. Ni mchezaji anavyozidi kuimarika kutoka kwenye jeraha lake kuja kwenye utimamu wa mwili. Yaani wameshapona. Sasa hivi wanatengenezea sasa utimamu wa mwili wa kupambana. Si mmemshuhudia leo Clement Mzize pale? Piga mawe kweli kweli, mpira unasikia unavuma hivi. Kwa hiyo mwalimu anamwangalia sasa. Huyu mpaka siku fulani anaweza kuwa amesha match ile kasi ya wenzake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yote sasa hivi yote hakuna hata mwenye mafua. Kibwana amekuja na yeye ameimarika vizuri, yuko safi, hakuna hata mmoja mwenye changamoto yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie hii hali iendelee mpaka kesho, mwalimu akapate option kubwa ya kuchagua timu yake.
Kukosekana kwa Emam Ashour ni nafuu kwenu Young Africans?
Kwanza mimi nilikuwa siamini, unajua. Hata Al Ahly walivyopost bado nikawa siamini. Walipost Kiarabu, nikaenda kukitranslate, kinapanda kile. Nikakitranslate. Imam Ashour hivi na hivi na hivi. Sasa na kuelezea bila kutranslate, na kuelezeaje wewe? Lazima nikitranslate, alafu nikuelezee. Kinapanda sina na kielewa alafu nakusomea wewe. Au nikusomee? Niongee Kiarabu sasa alivyoandika. Niongee Kiarabu utaelewa? Ataelewa?
Watanzania na wana Yanga.
Amekutetea Isaya. Ningepiga Kiarabu hapo upagawe. Nikawa siamini. Mbona kama wanataka kutuchezea mchezo? Unaelewa eh? Mambo ya kombolela hayo. Unajua mambo ya kombolela eh? Kabutua huku, kana msubiri kwanza. Leo nimethibitisha Imam Ashour hayupo Zanzibar.
Ujasusi.
Nimethibitisha Imam Ashour hayupo Zanzibar. Nimethibitisha. Sasa kumkosa yule, nisiwe mnafiki. Mimi kama shabiki tu wa Yanga. Sijui mwalimu yeye ameonaje, ila mimi kama shabiki wa Yanga, zile bleach ni za moto. Kwa hiyo kumkosa Imamu Ashour, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujui ana matatizo gani. Kama matatizo ni makubwa sana ya kiafya, Mwenyezi Mungu ampe uponyaji wa haraka.
Kachelewa ndege.
Atajua sasa mwenyewe. Ila hiyo kutokuwepo Zanzibar, sisi angalau tumesema alhamdulillah.
Watu wanasema dua zenu zimeanza kufanya kazi.
Kama kuna mtu sasa dua, sisi hatuombi dua kwa mtu apate mabaya. Tunaomba dua timu yetu ifanye vizuri. Sasa Mungu ana namna ya kujibu. Mungu ana namna yake. Unaweza ukaomba leo hela, kesho Mungu akakupeleka jela, kumbe wewe tajiri kafungwa, kutoka kufungwe naye ili upate hela. Sasa unaweza kulalamika, Mungu unasema mazuri umenipeleka jela. Kumbe kuna tajiri yuko jela, unatakiwa uende kule ukampe maziwa nini na nini ndio uwe laini yake upate hela. Mungu na hekima zake. Kwa sisi tumeomba matokeo mazuri. Hatujui atakujaje. Umeelewa? Lakini matokeo mazuri. Ila mimi nimefurahi. Nimejiridhisha kama shabiki tu wa Yanga. Imam Ashour hayupo Zanzibar. Wao watajua wamreplace nani pale, watajua wao. Lakini sisi tumeiandaa timu na of course unajua Ali ukiangalia vizuri kila eneo ina watu. Ukiambiwa Imam Ashour yupo anaingia yule Zizu na penyewe ni pamoto hapo. Si ndio? Panakuwa pana watu wengi ambao wanajua mpira. Lakini yule kukosekana tu nisiwe mnafiki. Najua na wana Yanga wenzangu duniani tumefurahi hilo jambo. Mtoto yule hafai. Acha apumzike. Acha apumzike kama Allan Okello. Allan Okello yupo na anafanya mazoezi vizuri, wako sawa. Wewe huyu anachimba chimba nianze kueleza mambo ya ndani kwenye mfumo pale. Sisemi.
Ali Ali ni
wote wapo.
kama unatisha ule.
Wewe umeona?
Nimeona.
Hujaona mnafiki huyu. Hujaona chochote.
Tunaona uwanja wa KMC umefungiwa. Sasa mechi za ligi mtaendelea kuzicheza kwenye uwanja gani?
Aha. Sawa. Nilikuwa nisijibu swali lako kwa sababu halihusiani na mambo ya Champions League. Ila kwa sababu ni taarifa muhimu na wanayanga wana hamu ya kuisikia, ngoja tu nikujibu shehe wangu. Uwanja ule umefungiwa na TFF wameeleza sababu za kufungia ule uwanja kwamba haujakidhi baadhi ya viwango vya kuchezewa ligi kuu. Si ndio eh? Haujakidhi baadhi ya viwango vya kuchezewa mechi za ligi kuu. Lakini hawajatangaza kwamba ule uwanja unabomolewa. Wamesema uwanja huu unafungwa mpaka ambapo vigezo hivi vitafanyaje? Vitatengenezwa. Sisi sasa kama Yanga, sisi pale hatuna uwanja, sio wa kwetu. Sisi pale ni uwanja wetu kikanuni, ni uwanja wa halmashauri. Kwa hiyo taarifa ile ikitoka, sisi tunaenda kuzungumza kwanza na halmashauri. Ehe, mnasemaje? Haya ambayo TFF wameyaelekeza tutaweza kuyafanya kwa muda huu, kwa sababu sisi hatuna mechi yote ya ligi hapa. Tunaenda kutoka mechi hii tunakwenda Morocco tarehe 3 inshallah, tutapiga mbungi kule tarehe 7, Tarehe ngapi tunarudi? Tarehe 14 Yanga tena mechi nyingine. 16 13 na mechi nyingine hapa na JS Kabylie. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni back to back Champions League. Hatuna mechi ya ligi mpaka tarehe 14 15 huko. Inshallah Mungu akijalia kheri. Kwa hiyo tumewauliza watu wa halmashauri. Bana, yaliyosemwa na TFF yanawezekana? Wametuambia tuwe na subra. Kwa hiyo kama tuwe na subra, maana yake mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, kwa uamuzi wa uongozi wa Young Africans Sports Club, uwanja wetu nyumbani wa KMC. Ikifika hicho kipindi hayo ambayo TFF wameelekeza hayajafanyiwa kazi, maana yake tutawatangazia sasa kama tunakwenda Sumbawanga, tunakwenda Ilulu, tunakwenda wapi kule Rukwa, Isamuyo, tutawatangazia. Kwa nini mmetaja uwanja wote?
Ni mzuri kwa ligi.
Nzuri.
Kwa sababu
Na wenzenu wapo pale.
Isamuyo mkubwa.
Mimi kimenishtua kitu kimoja. Mmefungiwa uwanja wa KMC. Walioathirika uwanja nyumbani ni Yanga, lakini wanaumia timu nyingine. Yaani kama TFF wangeambiwa saizi wachukue maoni, maamuzi walioyafanya yamefurahisha watu, yameumiza, wangepokea maoni mengi sana kwamba tumeumia, kwa nini Yanga mmemfungia hapa? Kwa nini? Nataka aende wapi? Sababu si wanajua utaratibu. Wanajua utaratibu.
Muda wote ataanguka.
Bene bene A na B kaka. Ilipokuwa A B ipo hapa. Yaani tungeenda, kwani ni siri? Sisi tulitoka Chamazi tukafuata nani? Burudani yetu. Yaani sasa hivi nawaambia hapa dua zao zote ule uwanja ukamilike. Yaani wana Yanga wametulia, wamerelax. Wanaoumiza vichwa kama TF kafungia KMC, Yanga wanaenda wapi sasa? Ndio hata maswali. Pia hata nyinyi mmetumwa waulize wanaenda wapi wale? Wana mpango gani? Sisi mpango wetu ni kuifuata B ilipo. Kwa hiyo A ikizuiliwa tunakwenda kwenye B, wala sio swala la kificho. Utamu unaliwa kwa karibu. Hakuna utamu wa kufuata kwa mbali.
Jana mechi yao umewatazama kidogo?
The more unaisogelea ndio the more inakuwa tamu zaidi.
Mechi yao umeitazama kidogo jana?
Sijatazama mimi mechi yao.
Wanasema wamejipata sasa hivi. Mnyama is back.
Inshallah.
Winga Libasse, winga nani ule bwana mdogo?
Na wewe umjui?
Oura.
Oura.
Mchezaji wa umjui na wewe?
Nimesahau jina. Oura.
Hilo jina lishaka
Wanasema Oura mwalimu wa Pacome.
Hilo jina lishaka hawezi kulifuta saizi. Alafu sisi tushanogewa.
Mwenyekiti wanasema Oura mwalimu wa Pacome.
Sawa.
Miezi minne hajacheza lakini jana kiwango bora kabisa.
Na nani amecheza nani jana?
Jana wamecheza na Mashujaa.
Sawa. Sawa, tumekubali si mwalimu wa Pacome. Sawa. Si wiki zinazidi kusogea mbele. Inshallah.
Tunakaribia mwezi wa pili huo.
Mwezi wa pili unaingia.
Ramadhani.
Tutafika na matafunga Ramadhani, baada ya hapo tutakwenda mwezi wa tatu, tutakwenda mwezi wa nne, tutajua mwalimu ni nani. Na unajua mimi sasa hivi nimeshafika hatua ya kuona kwamba ili mchezaji apate thamani kwenye mpira wa Tanzania ni lazima alinganishwe na Pacome Zouzoua. Yaani timu yote isajili mchezaji ni lazima imlinganishe huyo mchezaji na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, namna gani wanaweza kuvalue wachezaji wao kumlinganisha na profesa wa mpira. Jambo la mwisho ambalo hamniulizi na natamani mniulize, mmekaa kimya au mnalijua?
Tunalijua.
Jambo gani? Ujui. Nilitoa wito muda mrefu sana na nikasema ile kauli ni aidha wachague wao watupe mchezaji wetu kipindi hiki au abaki aendelee kugongesha. Dalili naziona, wamenielewa. Dalili naziona jambo letu kutimia. Naziona nyeupe. Naziona yani. Nishaanza kusikia wapeni tu, waende tu. Yaani kama nishaanza kusikia wewe unajua mtu kitu kinakuuma, unajua kuna mtu akiwa anakuuma hapa. Ile inauma hapa, yani katikati ya kifua na moyo hapa. Hapa ndio inapoumia hapa. Aende tu. Kwani nani bwana? Sisi tunasubiri hivi kama fisi tunazengea tu. Wajichanganye. Yaani sisi kama fisi, hajui mpira sisi sasa tunawatazama tu, nasemaje?
Kumbe mnawajazaga.
Jichanganyeni. Yaani tunawasikiliza hapo waseme. Nasemaje? Wajichanganye tu hapa Januari. Si tarehe 20 ngapi leo? Leo tarehe 20 ngapi? Leo tarehe 20 ngapi? 30 leo. Leo 30 mwisho kesho. Wajichanganye hizi siku mbili hizi. Wajichanganye tu kwamba afai aende. Wajichanganye hapa hizi siku mbili hizi tuwafurahishe.
Lakini kiuhalisia anajua ajui?
Nani?
Si huyo?
Mchezaji wetu? Yeye anajua boli. Anajua boli. Mchezaji wetu sisi anajua boli.
Unasema ameandika barua tayari.
Ndio dalili naziona Sheikh, yaani naona. Naona ni jambo linakaribia. Maana muda mrefu na jamani.
Muda wakati huu. Mara sijui atoki huyu. Sasa hivi maneno yanabadilika sasa hivi. Aende tu huyo. Tunao wengi tu huku. Jichanganyeni.
Wanasema kazini kwake kuna kazi.
Nasemaje, wajichanganye, bado siku mbili hapa. La haula wala quwata. Pap, mfukoni kitu. Tarehe 30 tutatambulisha mtu mwingine. Yaani wakijichanganya leo, kesho sasa tutatambulisha mtu mwingine saa 6 usiku.
Mnakuwa hamjamaliza kumbe.
Bado. Nafasi yake itapatikana tu yule. Tutajua jinsi ya kufanya tutapata nafasi yake. Yaani wajichanganye. Maka nimeona wameanza kama maka mrefu na matupeni huyo mapema saa hizi dirisha hili, huyu atoki hapa. Saa hizi wameanza kuchange language. Maana yake ajenda yangu na azimio letu linakaribia kutimia. Wajichanganye sasa hapa. Hizi siku mbili hizi tuwafurahishe. Na akija yule achezi mpaka Machi. Ndio mechi ya kwanza.